Bibi kwa kutuhamisha, kashatuhamisha kwenye apartment nyingine.
Ebana, sasa hivi tunaenda kufunga wiki ya tatu tangu familia nzima ya Diamond Platnumz iondoke Tanzania na moja kwa moja iende London kwa ajili ya kuhudhuria kwenye event mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anafanya huko. Diamond anatua huko kubwa kabisa ambayo inaendelea, basi familia nzima ipo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz amefikia sehemu yake, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz kuna sehemu ambayo imefikia. Juzi ilifikia kwenye apartment moja kali sana, lakini baada ya hapo moja kwa moja jana inasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ameamua kubadilisha sehemu ambayo walifikia mara ya kwanza na wameenda kwenye sehemu nyingine, na utaona video mbalimbali ambavyo mama Diamond Platnumz anatuonesha hapa, kuanzia chumbani, sebureni, lakini pia anaendelea kutuonesha vizuri kabisa chooni na vitu kama hivyo, na watu wengi wanasema kweli hii hapa ilikuwa ni likizo nzuri sana kwa wanafamilia wa Diamond Platnumz kuenjoy na kula bata. Zote hizo zinafanyika huko London, na kwa hesabu ya haraka haraka kwa eneo ambalo wamefikia, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kulala au kuishi kwenye apartment kwa siku moja huko ni zaidi ya milioni 1 kitanzania, inaweza ikawa milioni 2 au milioni 3 kwa siku moja. Hilo ndio jambo ambalo wanalifanya huko. Sasa imagine hadi sasa hivi ni kama wiki tatu tayari, hivyo utapiga hesabu kwamba milioni 3 au milioni 2 kwa siku moja mara siku 21 au mara siku 14, utapiga hesabu na utajua gharama ambayo wametumia kuishi huko. Na hayo yote kwa sababu msanii Diamond Platnumz bado anafanya show kubwa kabisa kule, anaingiza pesa. Hivyo ni jambo la kawaida kabisa kuhakikisha kwamba familia yake ina enjoy na inakuwa na good time huko London. Bana, mimi nikushukuru sana, na hapo chini utaniambia any comment kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, namna ambavyo una enjoy. Utaandika chochote hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa na kuletea habari na story mbalimbali.
Bibi kwa kutuhamisha, kashatuhamisha kwenye apartment nyingine. Sasa hapa umepapendea nini?
Uone vioo.
Kwa hiyo umependea vioo au umependa huu
Angalia hiyo view kama mto wa ng'ombe Tandale.
mti wa ng'ombe au ile treni inavyo nani
Unaona Kigoma tunaenda jamani, treni ya Kigoma hiyo.
Yaani hapa ni Kigoma.
Sijui mto Luiche. Naona huu mto Luiche.
Kwa hiyo umependa hii treni?
Ehe, na hapa tuko Luiche Kigoma.
Sha jamani, yani huyu bibi jamani ana visa. Eti ndo kapenda hapa akatuhamisha kule. Kwanza kuna kiza hapa. Mimi hata sijapapenda.
Jamani angalia hapa Esma, hebu angalia lango la slide.
Sasa umependa nini? Umependa hiyo mislide au haya madirisha? Mimi hata sijaelewa. Ehe, au umependa hizi rangi?
Angalia. Umeona?
Kwa hiyo ukiwa umelala unaangalia mto.
Hapo nalala. Naangalia mto jamani.
Hiyo view unaangalia ndio unaipenda.
Ehe, naangalia jamani.
Unaangalia bridge ile pale.
Najibwega.
Mimi kusema ukweli hapa sijapapenda hata kidogo.
Nikiamka jamani. Yaani pazuri jamani, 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 jamani.
Haya. Sasa uzuri wake uko wapi?
Si umeona?
Yaani mimi hata sijaelewa hapa ulichokipendea hapa, mimi sijaona huu mto. Yaani ukikaa unaangalia huu mto.
Toka mto wa ng'ombe.
Yeah.
Tandale. Alafu kwanza nikulete chooni.
Yaani kibibi cha Kigoma hichi. Haya.
Tumetembea mpaka mabegi yamekata.
Yaani unatuhamisha mpaka mabegi nani.
Ah, babu ashe, babu unapajua si hapa.
Haya, pakuashia hapa hii. Haya. Kwa hiyo ulichopenda nini mimi hapa sijapenda.
Tutafanya nini ndio hivyo?
Ndio hivyo, hapa ni pa mwisho, tukimaliza tunaondoka home.
Tutahama tena kwingine kwa mwisho naona.
Kwa mwisho vipi?
Unaona hapa ndio umekaa tena.
Sasa kitu gani kipi hapa? Mimi hata sijaona.
Hapa unawasha taa yako moja.
Sasa hapa ndo na kule wapi pazuri?
Hapa unakaa unasoma.
Ah bwana we, pazuri kule bwana. Bibi kwa kutuhamisha, kashatuhamisha kwenye apartment nyingine. Sasa hapa umepapendea nini?
Uone vioo.
Kwa hiyo umependea vioo au umependa huu
Angalia hiyo view kama mto wa ng'ombe Tandale.
mti wa ng'ombe au ile treni inavyo nani
Unaona Kigoma tunaenda jamani, treni ya Kigoma hiyo.
Yaani hapa ni Kigoma.
Sijui mto Luiche. Naona huu mto Luiche.
Kwa hiyo umependa hii treni?
Ehe, na hapa tuko Luiche Kigoma.
Sha jamani, yani huyu bibi jamani ana visa. Eti ndo kapenda hapa akatuhamisha kule. Kwanza kuna kiza hapa. Mimi hata sijapapenda.
Jamani angalia hapa Esma, hebu angalia lango la slide.
Sasa umependa nini? Umependa hiyo mislide au haya madirisha? Mimi hata sijaelewa. Ehe, au umependa hizi rangi?
Angalia.
Kwa hiyo ukiwa umelala unaangalia mto.
Hapo nalala. Naangalia mto jamani.
Hiyo view unaangalia ndio unaipenda. Unaangalia bridge ile pale.
Naangalia hivyo jamani. Najibwega.
Mimi kusema ukweli hapa sijapapenda hata kidogo.
Nikiamka jamani. Yaani pazuri jamani, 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 jamani.
Haya. Sasa uzuri wake uko wapi?
Si umeona?
Yaani mimi hata sijaelewa hapa ulichokipendea hapa, mimi sijaona huu mto. Yaani ukikaa unaangalia huu mto.
Toka mtu wa ng'ombe.
Yeah.
Tandale. Alafu kwanza hebu nikulete chooni.
Yaani kibibi cha Kigoma hichi.
Yaani tumetembea mpaka mabegi yamekata.
Haya. Yaani unatuhamisha mpaka mabegi nani.
Ha, babu ashie, babu unapajua si hapa.
Haya, pakuashia hapa hii. Kwa hiyo ulichopenda nini mimi hapa sijapenda.
Tutafanya nini ndio hivyo?
Ndio hivyo, hapa ni pa mwisho, tukimaliza tunaondoka home.
Tutahama tena kwingine kwa mwisho naona.
Kwa mwisho vipi?
Unaona hapa ndio umekaa tena.
Sasa kitu gani kipi hapa? Mimi hata sijaona.
Hapa unawasha taa yako moja.
Sasa hapa ndo na kule wapi pazuri?
Hapa unakaa unasoma.
Ah bwana we, pazuri kule bwana. Bibi kwa kutuhamisha, kashatuhamisha kwenye apartment nyingine. Sasa hapa umepapendea nini?
Uone vioo.
Kwa hiyo umependea vioo au umependa
Angalia hiyo view kama mtu wa ng'ombe Tandale.
huu mto wa ng'ombe au ile treni inavyo nani kule?
Unaona Kigoma tunaenda jamani, treni ya Kigoma hiyo.
Yaani hapa ni Kigoma.
Sio mto Luiche. Naona huu mto Luiche.
Kwa hiyo umependa hii treni?
Ehe, na hapa tuko Luiche Kigoma.
Sha jamani, yani huyu bibi jamani ana visa.
Unakuja.
Eti ndo kapenda hapa akatuhamisha kule. Kwanza kuna kiza hapa. Mimi hata sijapapenda.
Jamani angalia hapa Esma. Hebu angalia lango la kuslide.
Sasa umependa nini? Umependa hiyo mislide au haya madirisha? Mimi hata sijaelewa. Ehe, au umependa hizi rangi?
Angalia. Umeona?
Kwa hiyo ukiwa umelala unaangalia mto.
Hapo nalala. Naangalia mto jamani.
Hiyo view unaangalia ndio unaipenda. Unaangalia bridge ile pale.
Naangalia hivyo jamani. Najibwega.
Mimi kusema ukweli hapa sijapapenda hata kidogo.
Nikiamka jamani. Yaani pazuri jamani, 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 jamani.
Haya. Sasa uzuri wake uko wapi?
Si umeona?
Yaani mimi hata sijaelewa hapa ulichokipendea hapa, mimi sijaona huu mto. Yaani ukikaa unaangalia huu mto.
Toka mtu wa ng'ombe.
Yeah.
Tandale. Alafu kwanza hebu nikulete chooni.
Yaani kibibi cha Kigoma hichi.
Yaani tumetembea mpaka mabegi yamekata.
Haya. Yaani unatuhamisha mpaka mabegi nani.
Ha, babu ashie, babu unapajua si hapa.
Haya, pakuashia hapa hii. Kwa hiyo ulichopenda nini mimi hapa sijapenda.
Tutafanya nini ndio hivyo?
Ndio hivyo, hapa ni pa mwisho, tukimaliza tunaondoka home.
Tutahama tena kwingine kwa mwisho naona.
Kwa mwisho vipi?
Unaona hapa ndio umekaa tena.
Sasa kitu gani kipi hapa? Mimi hata sijaona.
Hapa unawasha taa yako moja.
Sasa hapa ndo na kule wapi pazuri?
Hapa unakaa unasoma.
Ah bwana we, pazuri kule bwana.